Mimi nimekuja hapa najua kazi yangu moja, naomba mniambie. Basi sikio ulikuwa utata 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 utata. Alafu baadaye nikasema hawa wasije wakanizuru kweli, nikapoa. Nilivyopoa akili kichwani kwangu nikasema hapa mimi nitawatoka, siwezi kukaa. Kwa sababu nilikuwa namtafuta ajenti wangu Omani, alikuwa anachonijibu sicho chenyewe. Yaani nikimwambia hivi ananijibu utaki sawabu, utaki nini, sijui nini na nini hivyo. Kila ninavyomshtakia aina ana yuko kwa upande wa ndugu zake kwa sababu alikuwa Mwarabu ajenti wangu. Basi sikio nikamwambia tu wewe utakuja utanitafuta wewe. Kumbuka sina wenyeji, sipajui, sijui pesa. Basi mimi siku hiyo nikasema pale nijipange kwa kutoroka, nikapanga vitu vyangu, nimemaliza kazi, nimelala. Kwanza mshahara hapo walikuwa wananilipa sio tulokubaliana. Nimelala nikasubiri, maana nilikuwa nalala na yule bibi, kapitiwa usingizi tu. Saa 9 nilinyanyuka nikavaa nguo zangu. Mchana nilikuwa nafanya mazoezi ya kufungua geti tu. Nafanya mazoezi, nishtukie. Nilitoroka pale siku hiyo. Huwezi amini, nilitoroka kuanzia saa 9 ya usiku mpaka saa 12:26 ndio unakuja kupata msaada. Kwa akili yangu wakati wanapeleka hospitali tuko na gari, nilikuwa naangalia kuna sehemu niliona sheli, nikasema hapa mimi nitatembea mpaka niipate sheli ndipo nitakapopata msaada. Kumbe ile sheli bwana kwa gari ilikuwa karibu, kwa mguu ilikuwa karibu masaa 3 au 2.5. Basi nilitembea, nashukuru Mungu kuna majabali Kuriati, Omani sana kuna majabali. Mimi nimefika Dubai nashangaa bado sijakutana na milima. Omani kuna milima sana ya mawe. Basi nilitembea mpaka nilipofika pale sheli nikaomba msaada. Nimefika pale sheli, bosi wangu huko kaamka anaanza kunipigia simu. Piga simu, piga simu, piga simu sipokei, piga simu sipokei. Gari zinapita pale naogopa za mafuta. Nikamfuata Mwindi nikamsalimia. Kipindi hiko Kiarabu sijui, Kiingereza changu ndo cha kuungaunga. Bahati nzuri Wahindi nao Kiingereza wanasoma kama sisi. Nilimuuliza nikamwambia nataka niende Muscat ubalozini. Akaniambia kaa pale nitakupa msaada. Kila gari kanikataa kwa sababu sina begi, wanajua nimetoroka, kwa sababu miongoni mwa sheria za Omani ukimtorosha mtu kesi kubwa. Ukimtorosha mfanyakazi kesi kubwa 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 sana. Kwa gari zilikuwa zinanikataa, lakini msamaria mmoja mwema alinibeba kutoka kule Kuriati mpaka kuna sehemu inaitwa Mrati, akanishusha akaniambia mimi naelekea sehemu nyingine, weka hapa subiria taxi. Nilipofika pale nikasubiria taxi ikaja, nikamsalimia, naomba niende ubalozini, akanipeleka ubalozini ile taxi. Mpaka saa 2 asubuhi nafika ubalozini. Nafika pale nilikutana na mwenzangu miguu imemvimba. Analia naye katoroka. Hizi kesi za kutoroka zipo nyingi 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 sana kwa wasichana kazi, lakini ni kwa sababu maajenti wanatuongopea au maajenti ndio wanakupeleka kijijini, unafanyishwa kazi ambazo unafanyishwa kazi hata zisizo kufaa. Basi kwa hiyo hizi kesi sana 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 zilikuwa kweli. Mimi nilishukuru sana ubalozi wa Omani kipindi kile chini ya Abdalla Kilima, nilipata msaada. Na mdoo mimi akili yangu nilikuwa nishagaili, nataka niondoke nirudi Tanzania. Na nasema kama nyumba zenyewe ndio hizi zote, basi maisha yatakuwa haya, mimi siwezi tena. Basi bosi wangu alipigiwa simu pale, nilitoa namba, ukifika pale unajaza fomu, nikatoa namba, akapigiwa simu akaitwa, siku ya tatu yake akaja. Alipofika pale cha kwanza aliniambia nani kakutoa, nikamwambia mwenyewe, umewezaje kwa mguu, alishtuka. Basi alipofika pale akaning'ang'ania nirudi, ataniongeza mshahara, atanipunguzia kazi. Mimi tena nilikataa kwa sababu niliona itakuwa hatari kurudi tena kwake, na nikamwambia nitakuondoka nyumbani. Huku na huku, huku na huku, yule mwenye akaniambia ulikuja kutafuta riziki, basi kama kwangu umekushinda, tafuta nyumba nyingine, ukipata ufanye kazi uende nyumbani wakati ushapata riziki yako. Basi alivyonipa ruksa tena chini ya ubalozi pale wa Omani, nawashukuru sana, walinitafutia nyumba nyingine, nikaja nilipata nyumba nzuri, ndipo nilipofanya kazi mpaka nikamaliza mkataba wangu na nikakaa tena na ziada. Sasa nilitokaje Omani kuja Dubai? Ndo nakuja hapa. Nimejaribu kufupisha safari yangu mimi ya Gulf. Baada ya kumaliza mkataba wangu Omani, nilimwambia bosi wangu vizuri tu kwa bwana, mimi siwezi kuendelea tena hapa. Mdoo akili yangu ishatanuka, nishaangalia fursa mbele, akili yangu inawaza Sasa nije kubadilisha maisha, nije Dubai. Na target yangu ilikuja nimesema nikienda Dubai sitakufanya tena kazi za ndani. Mwanzo nilikuwa nataka mwanzo tu kutoka. Naweza nikasimama hapa kwanza nikakushauri wewe, tusibakie kwenye mawazo ya aina moja. Huo ukibakia kwenye mawazo ya aina moja kwamba ndo ya uoga, ya kutothubutu, hautofanikiwa. Ndio kama hivyo utafanya kazi ndani hata miaka 8, miaka 6, hutaki kubadilisha channel, hutaki kubadilisha system. Basi fanya kazi hizo za ndani, lakini kama ulianza hapo chini, jiongeze juu, utafanya tena kazi ya ndani lakini kwa professional. Utafanya kazi ya ndani ambayo itakupa mshahara mkubwa zaidi na kwa haki zako zote, na utajua unafanyaje. Ndicho kilichonikuta mimi, alhamdulillah, nashukuru nimefikia. Basi baada ya kumwambia mimi siwezi, mimi madamu wangu alinipenda sana pale ile familia nilikuwa naishi. Wakaniambia sisi tunakuruhusu tu ukaone familia alafu urudi shule na nini. Nikamwambia sawa, lakini kumbuka mimi akili yangu muda huo haipo na nishamwambia mimi nitakutia shoti mkataba usitomaliza, lakini kwa sababu alining'ang'ania nikamwambia okay. Basi nikakaa kuna mkataba mpya, liliniwe mkataba mimi hata sikusaini. Nikasema okay, nikakaa mpaka katikati ya mwaka, nikaambia basi naenda kusalimia, akaniambia sawa. Lakini kwa kuwa alinipenda na aliniamini, nilimwambia naomba unikatie tiketi fly Dubai kwa sababu Dubai sipajui. Akakubali, akanikatia tiketi fly Dubai. Nilivyojua nasafiri lini tu, ndio nakupeni mfano mimi mwenyewe. Nilitafuta agent hapa, so agent wa kusafirisha, wakala tuseme, ambaye anakatisha visa. Nikamtumia pesa ya visa, akanikatia visa. Basi madamu wangu kanisindikiza na begi zangu zikabandikwa stamp, kwa sababu ndege sio basi. Ndege tiketi yako ndivyo begi lako inabandikwa, hivyo kabandikwa stamp kama mimi naenda Dar es Salaam Tanzania. Mimi nilivyofika hapa Dubai nikachange route hapa hapa airport. Wale watu wameenda kwenye kuchange ndege, maana hapo ukifika kuchange ndege, mimi nikanyosha na watu waliofika. Kwa sababu nina visa ya hapa, nimefika hapa hata sikuulizwa nikagongewa, lakini begi zangu niliziacha. Basi nikaja nikafikia nilikofikia, nikakaa. Baada ya siku 3-4 nikaanza kufuatilia begi zangu. Nikaenda airport nikamwambia nilipata dharura ikabidi nishuke hapa. Bahati nzuri kwa sababu nilikuwa tayari nina visa, kwa hiyo begi zangu zimeenda Tanzania, naomba zirudishwe hapa. Nikasumbuliwa kama siku 2 tu, lakini mwisho wa siku nilienda nikapata begi zangu. Nikaambiwa tu kaa pale, wakaenda wakanitafutia store. Kumbe mtu bwana, hata kama ulikuwa unaenda wapi, kumbe ukishuka sehemu system zinajua begi zako hazipandishwi kokote. Begi zangu zilivyojulikana nimeshuka hapa, zikashushwa hapa. Kwa hiyo nilichukua begi zangu nikaendelea na maisha yangu, na mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah, nina visa yangu binafsi, sina mkataba na mtu, niko huru na maisha yangu, na ndio maana leo nimepata nguvu ya kusimama hapa kuwaelekeza na wenzangu sana na bezi kwenye taifa langu la Tanzania, kwa sababu sisi ndio uwaga hatuelewi, hatu wavivu sana kutafuta fursa. Ndio maana leo nimesema nisimame hapa niwaelezee ili kila mtu ajue, akitaka kuchukua hatua achukue hatua, akisema bwana mimi nabakia huku huku au nabakia kwenye kazi zangu hizi abakie. Lakini mimi binafsi nimeshare kwa staili hiyo safari yangu mpaka nakuja Dubai, na alhamdulillah sasa hivi nina visa yangu, nina mshahara wa kawaida ambao unakidhi mahitaji yangu, lakini sipo kwenye mkataba wa mtu. Okay bestie, bye bestie.